Baraka. Ya, hii ni kukuambia mpendwa mtazamaji ya kwamba kwaya hii imebarikiwa. Ngoja niwe maduhu kidogo. Haleluya, kwaya hii imebarikiwa. Ni moja ya kwaya makini sana hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Nipe mic moja hapo, nipe mic moja hapo. Nipatie microphone moja hapo sasa nataka nijue. Jamani Bwana asifiwe sana. Kaa na mtu wako tu karibu kabisa. Kaa na mtu wako kabisa. Tunaanza na Richard kule. Tuvako, tuambie unajisikiaje unavyoimba na mke wako?
Ni jibu la maombi.
Unasema unajisikiaje unapoimba na mke wako?
Nashukuru kwa sababu ni jibu la maombi.
Haleluya. Kati ya wewe na yeye unafikiri anaimba sana ni nani? Ambaye anaimba vizuri sana ni nani?
Ni yeye.
Ni yeye. Okay. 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 Unawaambiaje wengine ambao wako huko wake zao wanaimba na wao hawaimbi?
Muda ni huu, tumtumikie Mungu, tufanye kazi yake.
Haleluya. Tuko na the Ongwais wako hapa. Tena mama anachangamka sana. Na huyu jamaa ndiye anakuwa hapo akiimba ile solo, sio eh? Na anatokea vizuri. Si unaona anatokea. Unajisikiaje unapokuwa na mke wako kwenye kwaya?
Kwa kweli pastor pia ni maombi yalijibiwa na ninafurahi.
Haleluya. Na wewe, kati ya wewe na mke wako nani anashika nyimbo haraka? Sio kuimba vizuri, anashika nyimbo haraka.
Bado ni yeye.
Bado ni yeye. Ni yeye ndo anashika haraka.
Anashika haraka.
Na mnajua mko na watoto wadogo, mnakuwaje na wakati wa kuja practice?
Tunakuja nao, inakuwa ni changamoto lakini tunaweza kuja nao.
Aha. Ndio. Haleluya.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu mpatie mama naye tumsikie. Madamu, unajisikiaje kuwa na mzee kwenye kwaya na tena anakuwa ndiye kiongozi wa kwaya hapo eh?
Nashukuru Mungu.
Ni jambo la kushukuru sana.
Jambo la maana. Vijana, nawaombeni muombe Mungu naye mpate waume ambao watakuwa nanyi kwenye kwaya. Ni vizuri kuwa na mtu ambaye mnaambatana naye kwa njia ya
Haleluya. Hawa wazazi wao wako hapa. Yuko wapi mzee Elda? Jamani, Bwana asifiwe. Unajua ni jambo, ngoja niwaambie kitu, kuwa na watoto ni jambo moja, lakini wakibaki kanisani ni jambo jingine. Most of us we are witnesses of people who were very strong in the church, lakini watoto wakatoka kanisani, sivyo? Lakini sio, ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba mzee yuko kanisani na watoto wake wako kanisani na wanamtumikia Bwana. Haleluya. Elder Tom, mama ametoka kidogo.
Yes. Mama ametoka kidogo.
Lakini wote mnaimba.
Sote tunaimba.
Na watoto wamekuwa wakubwa, mnafikiri watawajoin kuimba wakati fulani?
Tunajaribu kuwaleta ndani, tunafikiri wataimba.
Haleluya. Na unawaambiaje? Unajua wewe ni mtu kidogo, miaka ni mingi, lakini bado unapenda kuimba. Unawaambiaje wazee? Kuna wazee wako hapa, lakini nimewaona tu wako tu wameweka suti huko katikati na hawataka kuimba. Unawaambiaje hao wazee?
Kuna kitu moja naweza sema, kuimba sina ile voice ya wale waimbaji wengine, lakini voice yangu iko kwa keyboard pia. Kila mmoja wetu voice yake kwa keyboard, so sote tuimbe, tumshukuru Mungu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Elder Tom amesema kitu cha pekee sana. Akwambia ya kwako unaweza, unajua ukishakuwa kwenye kwaya hapa unafunikwa na watu wengi sana. Hata kama hata huko tu hapo na wote mnasema mumeimba. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo unamwambiaje? Kuna elders wangu watatu wako pale. Wako hapo katikati. Unawaambiaje wale rafiki zako wale wako katikati pale?
Wacha tuingie kwa haya, tumshukuru Mungu.
Amina.
Tumuimbie Mungu.
Na wamama wao wako kwenye kwaya, lakini wao wako upande ule. Jamani, ninyi sauti zenu ziko kwa keyboard, karibuni.
Amina.
Twende kwa hii kapu inayofuata. Onyanja, karibu sana, karibu sana. Na aisee, mko hapa na mmelingana, mko sawa kabisa.
Nashukuru. Shukrani.
Onyanja, unaonaje huko na huyo mrembo hapo pembeni na mnaimba kwaya na mnaenda nyumbani pamoja? Hivi mukiwa kwenye gari munaendelea kuimba au mnaacha?
Kwanza mchungaji, nashukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye anatupea uwezo wa kufanya hii sehemu ya uimbaji.
Amen.
Jambo la muhimu kwanza nataka kuambia washiriki ni ya kwamba Mungu hujibu maombi.
Amen.
Mimi nimekaa kwa kwaya kama miaka 5 hivi, lakini nashukuru ya kwamba Mungu alijibu maombi. Akafanya miujiza ikafanyikana, mke wangu akani join katika sehemu ya Marekani. So nashukuru kwa hiyo, kwanza Mungu amejibu maombi.
Hallelujah.
So nasema ya kwamba tukiwa kwa gari tukienda nyumbani huwa tunaongea mengi, kwa sababu hii ndio muda wetu tumekaa sana pamoja. Lakini kwa kila jambo tunashukuru Mungu kwa njia ya maombi hata na nyimbo pia.
Hapo hapo nyumbani mnapokaa, wewe uko pale unashughulika na mama naye anashughulika kuandaa chakula. Mko tempted wakati fulani kuimba wimbo wa kwaya kidogo?
Actually nashukuru Mungu ya kwamba mke wangu hajajifunza nyimbo zote za kwaya, lakini muda mwingi tukiwa tunapika, tunaosha vyombo, huwa ananiambia si uniwekee sauti ya wimbo fulani ambao tunaenda kuimba hii Friday. So wakati mwingine huwa tunashiriki katika uimbaji wa nyimbo za kwaya.
Hallelujah. Mpatie na mke wako, najua anaongea vizuri.
Amen.
Na unamuonaje huyu mzee? Si yuko poa?
Nashukuru Mungu ni mzuri kwangu.
Hallelujah. Yeye anaimba sauti ya ngapi?
Nikimjua alikuwa anaimba tena, but sahii anaimba bass.
Anaimba bass. Na wewe huko?
Sauti ya kwanza.
Na mlipokuwa nyumbani pia mlikuwa mnaimba?
Yes.
Kwaya moja. Na yeye alikuwa anaimba?
Tulikuwa tunaimba youth.
Youth.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ulimpatia kwa youth.
Acha niongee kitu kimoja basi. Actually tulikuwa tunaimba kwaya moja, pia nilikuwa kiongozi wao. Sasa Mungu akajibu maombi.
Kwa hiyo wakati unasimama unasema matangazo.
Tangazo.
Jamani, watu wanatoka mbali. Ukiona watu wanakaa pamoja, usifikiri wamepatana hapo nje. Walianzia kwa youth huko kwe. Asante, turudi kwa pastor atakuwa wa mwisho. Twende kwa Elder. Kwa Elder Mchina. Mke wake nilizungumza naye jana. Na yeye mke wake alikuwa mwimbaji hapa. Unasemaje bwana? Leo kweli sio kwamba umemisi mke wako kweli kabisa? Au yuko kwa simu hapo? Aha, safi kabisa. Mwambie tusalimie, tusalimie, tusalimie.
Salimia watu. Unaambiwa usalimie. Salimia. Salimia.
Bwana asifiwe. Unaona watu hawa hivi hivi, lakini wewe Mchina ulimpata wapi huyo mama?
Pastor, huyu mama nimpata kwa kwaya.
Kwaya.
Yeah. Miaka mingi sana tumekuwa tukiimba kama miaka 18.
Amen.
Na Mungu akatubariki na watoto pia ni waimbaji. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Na ndio naambia wale wazee wako hapa, ukiendelea kuimba na bibi yako hutazeeka. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo anayosema ni kweli, kwa sababu unajua unapoimba hapa stress zinatoka. Sasa wewe mzee umebaki kule nyumbani na uko na CNN au uko kwa soka. Tuzungumze kwa sababu hawa wazee wangu najua ni watu wa soka ya kuwafuatilia. Hata walikuwa wanafuatilia AFCON kule Tanzania, kule ilivyokuwa wanacheza Harambee Star na Taifa Star. Walikuwa wanafuatilia hawa watu, ni watu wa soka. Sasa unajua hakuna mchezo wenye stress kama soka. Uko na tension. Hasa kama timu yako iko hapo na inafungwa.
Sasa wenzako ametoka kwenye kwaya, kazana twende, kazana twende. Ametoka nyumbani, anatoka anarudi nyumbani anaimba kazana twende. Wewe hapo timu yako imefungwa. Niambie, ni kati ya hao watu wawili si watakuwa na sura mbili tofauti? Huyu ana stress lakini mwingine ana furaha. Ndio maana unapokaa kwenye kwaya unapunguza stress. Haleluya. Ukiimba maisha yanaendelea. Sasa wewe uko pale unafuatilia impeachment ya Trump. Hiyo kitu yenyewe tu si unaona inaleta stress. Hiyo peke yake tu inakuletea ma stress. Alafu kabla hiyo hajaendelea na impeachment hapo wanakuambia kwamba kumekutokea kimbunga huko Canada. Wasema kimbunga tena. Wenzako huko walikuwa wanaimba weka jeneza chini. Weka jeneza. Kwa hiyo unapoimba inaondoa stress. Turudi kwa pastor hapa, Mchungaji Njuguna. Leo watu wamevaa t-shirt na wanakwaya wako hapa na wako na t-shirt ask me to pray with you. Hii ni kitu gani? What is this? Yeah, pastor.
Pastor, asante. Hii ni mojawapo wa mipangilio ya kanisa hili for 2019. Tulianza na kuweka some goals. Among the goals ilikuwa ni ku reach to the community.
Amen.
So kufika mwezi wa March, vijana wakatuongoza kwenda kwa community through the theme called Adopt the Community. Wakaenda kuulizia community, what do you want, what is important for you. Tukagundua mambo kadhaa kwamba we are surrounded by a lot of people who speak a different language, wengi wanaongea Spanish. Pia tukajua kwamba kuna Waislamu, kuna wa Egyptians wako hapo na watu wengi. Mwezi wa April ndio tukawa after week of prayer, ndio tukawa na hizi t-shirts za kusema ask me to pray for you. One Sabbath afternoon after the week of prayer tukaondoka in different groups. Kila watu walikuwa wamepewa their street kwenda kuombea anybody that they are going to meet with there. And I think we were able to hit about 100 and so people ambao tuliomba nao. Mwezi wa June ndio tukawa na wakati wa kwanza kwenda kufeed ama to share our lunch with the community. Na ndio sasa tumerudia sasa tena. It's just a way of reaching out to the community.
Asante sana. Nirudi kwenye kwaya, wewe na mke wako mnaimba. Mpatie Barbara simu nani mic. Barbara, unajisikiaje huko na pastor, na sio pastor tu. Sisi wengine wote tunamuita Pastor Moses. Wewe unamuita baby. Sisi wengine wote tunamuita pastor. Lakini wewe nafikiri mara chache sana unamuita pastor. Mnajisikiaje mnapoimba pamoja?
Nashukuru Mungu kwa sababu inakuwa rahisi kumfanyia Mungu kazi kwa sababu likes zake pia ni likes zangu, so inasaidia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavyomuona pastor, ni kwamba anapenda kuimba tu au ni kwamba yuko hapo anataka ku manage affairs za kwaya, au ni kweli anaimba au tu unavyomuona, kwa sababu wewe unamfahamu kuliko sisi wengine wote. Unavyomuona ni kwamba anataka kumanage kwaya au ni anaimba tu?
Pastor ni mpenzi wa nyimbo.
Hallelujah.
Kwa miaka mingi sana. So hata akiwa nyumbani amezoea kuimba, anapenda nyimbo za hata za lugha nyingine. Tunaweza kaa several hours anasikiza, anapenda nyimbo za Kidholuo sana. So tunakaa nyumbani tunasikiza nyimbo, anapenda kupiga piano ama anacheza gitaa, anapenda kujifunza. So ni
Kwa hiyo yuko tu kwenye kwaya. Jamani, wanakwaya simseme amina. Yaani pastor anakuwa mwimbaji. Hiyo ina maana hakuna mwaliko ambao utaletwa mtakataliwa, mambo yenu yanakaa sawa sawa, mnataka jamani, Bwana asifiwe. Kama pastor yuko sasa, si unaona mambo yenu yanakuwa yako vizuri kabisa. Tena na First Church Elder nilimuona hapa anaimba pia. Si naye yuko hapa. Kwa hiyo unaona kwaya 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 safi kabisa. Hilo ni jambo ni jambo zuri sana.
Mama mchungaji, unasema nini? Unataka kuwaambia nini washiriki na wanakwaya? Wapatie message ya kwa encourage kama waimbaji.
Wakati tunamsifu Mungu, when we praise the Lord, the Lord cannot help himself but to make his presence be there with us. Now, and so when you're stressed out, when you're happy, when you're sad, whatever situation you're in, the best thing that you can do is to praise the Lord. The Bible says the Lord inhabits the praises of his children. And so nataka tu kuwa encourage, mumsifu Mungu pale mko, lakini zaidi pia tungewapenda mtu join katika kwaya. Tuendelee kumsifu Mungu. After all, what we're going to be doing in heaven is praising the Lord. You might as well get started now.
Jamani, Bwana asifiwe. Nimeambiwa wazee wote ni wazee wa kanisa. Kwa hiyo ni kama church board imehamia kwaya, ni kama pastor amehamia kwaya, ni kama kila mtu ni kwaya. Tunawaombea kwaya iende mbali. Haleluya. Alafu unajua watu wakiwa kwenye family na family hivi kwenye kwaya, kwaya inakuwa na discipline na mambo yanakuwa yako sawa. Mungu awabariki sana. Tunawaambiaje wanakwaya? Haleluya. Tuwapigie makofi.